Haleluya. Ninamukethia mwĩyaro. Tukumieni Jesu Kristo. Kambuge nĩ wega kĩrauko kĩega, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũmonekanĩra na kũnginyia kĩrauko gĩkĩ. Thank you nĩ ũndũ wa arĩa othe twauka nĩguo tũvote kũgwatanĩra vamwe nĩ ũndũ wa mwendwa wetu ũrĩa twĩcĩrĩte gũkũ nĩguo tũthiĩ tũkamũnogokie. Ũguo kavinda gaka nĩmendaga tũvoe, tũcoke tũthome raini cigana ũna cia kĩrĩkanĩro, tũkĩnavoya rĩngĩ, tũkĩnatuĩka a kũrathimwa. Bwana Yesu asifiwe. Tigai tũvoe. Mungu Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunasema ni asante. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asubuhi njema, Mungu Baba, umekuwa pamoja nasi. Umetufanya tufike mahali hapa, mahali Mungu Baba ambao tunakuja kuchukua kiwiliwili cha mmoja wetu Mungu Baba ambaye umeita kwako mbinguni. Wakati huu tunasema utupe rehema, utupe kutujaza na Mungu Baba utuinue. Tunataka roho zetu ziwe zimeinuliwa na wewe. Wakati huu ninapoenda kusoma neno lako, wacha iwe Mungu Baba ni ya kututia nguvu, na jina lako litainuliwa na litatukuzwa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata tumeamini. Amen. Jeremia 33, nĩ tũkũthoma mũbari wa 3, tũkinatuĩka kũrathimwa. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia, kana ndungata ya Ngai Jeremia, arauga ũũ, atũmĩtwo nĩ Ngai wake akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ĩra andũ aku ta kĩngaĩrei na nĩngũmwĩtĩka, nĩngũmuonia maũndũ manene na marĩ vinya marĩa mũtoĩ. Mungu abariki andiko. Yani Jeremia agĩtũmwo nĩ Ngai ere ndungata ciake atĩ mamwĩte na Ngai nũkũmetĩka na nũkũmonia maũndũ manene nginya marĩa mateci. Tũkire gũkũ ningĩmũvoya twĩte Ngai tumwĩre Mwathani we nĩũrocire baba. Haleluya. Mwathani we nĩũrocire mau. Mwathani we nĩũrocire mũrata. Mwathani tũve vinya. Haleluya. Na Mwathani nũgũtwĩtĩka, na arĩkia gũtwĩtĩka nginya nũgũtuonia maũndũ manene ona marĩa tũteci. Haleluya. Andũ a mũciĩ, Ngai nũkũthiĩ kũmuonia maũndũ manene kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Vau baba arakoragwo arĩ vau, mwendwa wa mamu arakoragwo arĩ, Ngai nũkũthiĩ gũtonya vo. Haleluya. Nĩ mbora tu tũmwĩte, tũtikarege kũmwĩta tondũ nũkũthiĩ gwĩtĩka. Na no aria wega mũno kũvĩtũkĩra mũnabii wake auga nĩ tũmwĩte nũgũtwĩtĩka, nũgũtuonia maũndũ manene ona mengĩ tũtekĩte atĩa tũteci. Bwana asifiwe. Na kinya ona nũgũtũrũgamĩrĩra, na kinya nũkũrũgamĩrĩra igongona rĩrĩ kinya rĩrĩa rĩgakinya mũthia. Haleluya. Na nĩkĩo kĩratũma tũmwĩta kavinda gaka tũkamwĩra Mwathani ũka, nĩ tũrenda rũgendo rwega, nĩ tũrenda programu ĩkorwo ĩ mbega, nĩ tũrenda Mwathani ũrũgame na mũciĩ. Haleluya. Nĩ tũrenda kinya ũrũgame na itũũra rĩetũ, nĩ tũrenda ũrũgame na andũ a family, nĩ tũrenda ũrũgame na andũ othe, na nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwa. Avoe. Baba, rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwana waku Jesu Kristo, na ũka mbere yaku kavinda gaka ngĩcokia ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani watwĩra tũgwĩte na no gũtwĩtĩka, no gũtuonia nginya maũndũ manene ona marĩa tũteci. Twacokia ngatho tondũ gũtũba rũgendo rwega Mwathani, tũgĩcoka na kũrĩa mĩciĩ, na nĩguo Mwathani tũkavurukie baba wetũ barĩa Mwathani ageterera karumbeta. Ngai Baba, nĩtũrakũhoya rũgendo rwega, arĩa maumire kũraca na arĩa maumire gũkuhĩ, othe mamanengane na njarari ciaku. Andũ a mũciĩ Ngai Baba nĩ njarari ciaku, andũ a itũũra nĩ njarari ciaku, arata nĩ njarari ciaku, na nĩ twĩci nĩ ũkũthiĩ gũtũbingĩria. Ngai Baba, nĩ twetia rĩu kĩambĩrĩria kĩega na njĩra rĩ twetia Mwathani kũrathimwo nĩwe na gũkinya twetia kũrathimwo nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo ũrĩa wiki Mwathani witũ. Amen.
Kũngĩgatuĩka nĩgũkangoka mbere yaku Ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogora ũrĩa niĩ.
Ni kwa sababu ya kutupa kuungana katika uwanja huu kwa ajili ya kumsindikisha baba yetu na ndugu yetu na pia na rafiki yetu Jacob Njiru, ambao twaiweka familia yake mikononi mwako, waliowachwa na baba yao ukaweze kuwafariji. Wewe ndiwe mfariji uliye mwema Jehova, ukaweze kuchukua ushukani katika ile familia, ukaweze kuwainua na kuwatenda yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Twakualika katika madhabahu haya na katika ibada hii Jehova, ukaweze kukubali kuanza pamoja nasi, kuendelea pamoja nasi, na tutakapoona tamati njema, sifa na utukufu zitakuwa zako. Walio njiani Jehova ukaweze kuharakisha ili tukaweze kuungana zote pamoja kwa ajili ya sherehe hizi na kwa ajili ya ibada hii. Asante Bwana majeshi, ni kwa sababu utatubariki na ni kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Watumishi wako wametoka sehemu mbalimbali na ukawaongoza katika safari kwenda kule Teneri na kuwarudisha wakiwa salama. Twasema jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Tusiloomba Roho wako Mtakatifu akaweza kutuombea, na ni kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwe. Basi nataka niwalete wale ambao watatutolea mwili. Maandiko yanasema hivi: roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma. Jina la Bwana na libarikiwe. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma. Roho ya Jacobo imezimika na siku zake zimefika mwisho. Hatuna lingine la kusema ila kumwambia Bwana ni asante. Maana tunajua na tunaelewa na tunaamini kwamba tuko safarini. Leo siku zake Jacobo zimefika mwisho, zimekoma. Sasa mimi kesho ama mwingine kesho, siku zake zitakoma tu. Na ni vyema watumishi wa Mungu kujiweka tayari katika kila jambo na katika kila tendo. Tuamini na tuelewe ya kwamba Mungu anatenda yaliyo mema. So tusimblame Mungu, tusimlaumu Mungu kwa hili amelitenda, maana sisi tu watoto wake. Hapa duniani ni shamba lake, sisi tu watu wake, na yeye anavuna kutoka katika shamba lake yale mavuno anaona kwamba yanastahili kwake.
Asante Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu Baba umetufanya tufike mahali ambapo tunaenda kutengeneza ibada ya baba yetu ambaye ametuacha. Tunajua Mungu Baba umemchukua, umemweka kwako mbinguni. Asante kwa ajili wakati ambao tumekuwa naye hapa duniani. Mungu Baba tumefurahia. Najua sasa mnafurahia kuwa pamoja na yeye. Mungu Baba tunaenda kutoa mwili wake katika ile gari ambayo imembeba. Mungu Baba ndio tuweze kutengeneza ibada ya siku ya leo. Mungu Baba tunataka mwanzo mwema, tunataka katikati na hata mwisho ambao utakuwa mwema. Na yote Mungu Baba yakitendeka, itendeke ikiwa chini ya ulinzi wako. Na tutashukuru jina lako, tutakuinua. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na wote tumeamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale tuko na vitabu za nyimbo ni 221. So naomba tukaweze kusimama, tukaweze kuimba wimbo huu unasema mikononi mwa Yesu, kifuani mwake.
Ametuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, tashwishi sinayo, mabaya hayadhuru, na dhambi yasimo. Nikiwa naye Kristo, sioni machozi, Ni machache, machache machozi mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Yesu Mwokozi wangu akafa mtini. Yesu mwamba wa kale namtumaini, namngojea Bwana, mchunga rafiki, hata kupambauke huko mbinguni. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Aiku Mangure ako karibu.
Iguani mwi ose mwi mucii kavinda gaka konthe. Guku ona mungikara uguo, guku nwa gwetu, nwa Kigaa kionthe, na nikuo mucii. Maritwa makwa mbitagwa Nthiga. Ucio ni brother. Thank you.
Ritwa ni Cosmas Karugano, Assistant Chief wa Kigaa. Mbere ni kuuga pole to the family, ni gutigwa ni baba wenyu. No ni mwirie muthii na mbere kwiyumiriria, hii ni safari ya kawaida kwa kila mtu. Sisi wote tuko hapa, tutapita hiyo hiyo tu. Lakini kiria kia bata ni gukorwo twivokete Mwathani. Vau vengi ni kumucokeria ngatho mwi mukite guku, ngimwiraga ni wega gukaga kugwatanira na andu aria mena thina, ona kirikaniro ni kiugite ni ndangikutineva. Nitunyitanagira na andu aria mena ndui, mena mathina. Aria mumite kuraca na andu a Kigaa, na namukaribithia guku Kigaa muno, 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 mwigue mwi sawa na mwi andu etikiriku guku. Thank you so much. Vau vengi ni twina sub area wa itura riri ria Kigaa, no mwire arungame akethie andu aya wa vau ari.
Namukethia mwega. Ni mundu utarari na thina ona vanini. Ni mundu turekara nake tukithekaga nake wega muno. Ona kwi muthenya ambirire, ona kwa miwani iriganira, akibira John, tondu ona ndurona wega, miwani ino nirarega kumiganira. Toca miwani iyo wikagira, ni kwendiganire. No ngiuka mathiko ni ngumikira nigetha wone kweli miwani yake ni neka atia, niramitumira. Ni tuvoera Ngai muno tondu rukwimba ni rwaimba. Tondu ni ta wa muthenya, wa muthenya, wa muthenya. Umuthi ukiramuka uguo mbiguire navurwa thimu, uka nava mutarori, ve mundu weka atia wagwa vo. Ngithii, ni athoni akwa ni Njagi, etagwa Paulo Njagi, tumwicite Njagi wa Nthangari. Uguo ucio nake ni warikia gwika atia? Gututiga. Uguo vo riria ngumutuma, wa mundu athiirire mavia make utuku, ere Ngai, twiguire nda. Wamba wirire mevia maku, wire Ngai twiguire nda Kigaa. Tuko turagiria angi utuku, uguo no mwaka twike atia? No riu Ngai, tumuvoe tumwire atiriri, tutiramirie. Twambe twikara nakorwo ni mwaka uyu, kana miaka iku, tondu ona ino ngwe ruciu, no ngwe ruciu, no ni atwike atia, tutiramirie. Mundu athiarire mevia make, ere Ngai atiriri, tutiramirie gikuo Kigaa. Tondu rukwimba. Riu twina mathiko mengi. Mama ni mengi. Ico mari mengi. Ona amwe ti athike, ona amwe mai mocarĩ. Amwe ukamarengera ku mocarĩ. Uguo mundu athiĩrire mevia make, ere Ngai atiriri, tutiramirie gikuo. Ti mbaria muno tondu.
Thank you, thank you, thank you. Ucio ni aragia nundu wa andu a mucii, ni wa mucii biu. Koguo andu a mucii mwigue ni wega nundu wa baba wetu. Nienda gwita Mr. Nyaga. Mr. Nyaga Gakiathi ni murata, araturaga i murata wake muno.
Kwega andu na Njiru aumite kwega andu. Mwathani akumwe.
Amen.
Tu wa vau ri, i mundu no akanyanya. Mwathani akumwe. Riu nie njukumu yetu na Njiru, tukoretwo tukiaria ava kwa ava, tondu Njiru angigua no anyota undu, kana kwigua ena bata wa undu, arauka mucii, tugekara nthi, tukaria, tugacungumuca. No maria mengi ma Njiru, ta mbuge Njiru Guti undu angĩronire avitirua ni mundu arege guka kumbira, "Musee, ĩ, nĩ twĩka atia nava?" Mwathani akumwe.
Amen.
Njiru nĩ ngiuga Njiru kuma na mĩthenya twamenya nake Njiru nĩ mũkũrũ kwĩ Njiru, no Njiru arĩ na gĩtĩo tondũ angĩigua ngoro yake nĩ yamunyitia vandu, nĩendaga gũtarwa mũno. Mwathani akumwe.
Amen.
Ũguo niĩ nĩ mwendu Njiru ndarĩ na kaũru ka mũndũ ngoro yake, angĩigua no avitirua nĩ mwana ta wake, nĩ arauka kũmbũria, "Mũcee, ava nĩ twarie atia?" Mwathani akumwe.
Amen.
No niĩ nĩrakenagira Njiru tondũ ũcio aĩ naguo ngoro rĩ, ndangĩikara naguo. Ũcio aĩ naguo akwĩigua no mũturĩtie mũno, nĩ arauka tũkaria na ũkathira. Ngwĩciria Njiru nĩ aigue vandu vega, athiĩ vandu vega, tondũ wanake nĩ mwendu Ngai. Mwathani akumwe.
Amen.
Nĩngĩamũkĩra Njiru na wendo wake wa guonthe, na ciana ciake cionthe, wana niĩ nĩ mbũrũ wa ng'ina, na arĩa angĩ twatigwa nao, tũkorwo twĩ ũndũ ũmwe. Nĩmũtigĩra Ngai wa bomu.
Rũgano rwa mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan. Gũciarwa, mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan aciarirwe tarĩki 23 mweri wa kaĩrĩ 1937, itũra rĩrĩa Kaigoro thĩinĩ wa sub-location ya Kigaa, Embu East District. Arĩ mwana wa mũtigairĩ Nathan Njagi na Eris Mundigi Njagi. Mũtigairĩ Njiru aciaranĩtue na mũtigairĩ Enda Igoki, nĩke wa sister yake ĩrĩa ĩ ngũrũ, Dominic Nyaga, mũtigairĩ Wilson Mvungu, Samuel Mugendi, Evantas Nthiga, Charity Ruguru na Joyce Siumwari. Kanitha, mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan no atwarirwe na akĩamũkĩrwa kanitharĩ wa Jeshi la Wokovu mwakarĩ wa 1953, kanitharĩ wa Kiarimoi. No atuĩkire Young Soldier wa Salvation Army mwakarĩ wa 1956. Nĩ araturĩte arĩ mũrũmĩrĩri mũkinyanĩru wa kanitha wa Salvation Army Kigaa. Kĩthomo, mũtigairĩ Jacob Njiru no atonyire cukuru wa Mbiruri Primary School mwakarĩ wa 1953, kũrĩa atonyire kĩrathi kĩa mbere nginya mwakarĩ wa 1957, rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa common. Wĩra, mũtigairĩ Jacob Njiru arĩ ndereba warĩ ngumo wa ngari cia ikundi ngũrani cia biashara Runyenje. Bubarĩ nĩ wacokire akĩambĩrĩria wĩra wake wa biashara ũrĩa atũrĩte arutĩte. Kũvikania, mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan nĩ wavikirie mũtumia wake endete Kunjeta Meru mwakarĩ wa 1968, na makĩrathimwa na ciana, anake atandatu na mwĩrĩtu ũmwe, nĩo Vantas Njagi, John Kinyua, David Njeru, Mercy Karimi, Isaiah Nyaga, Paulo Murathi na Francis Ireri. Ndwari. Mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan atũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mweri wa kana mwaka mũthiru 2022, rĩrĩa agĩire na thĩna wa pressure na asthma. Nĩ akoretwe akĩthiĩ thibitarĩ ngũrani kũthondekwa, na barĩ tarĩki 6 January, kana mweri ũyũ wa mbere mwaka ũyũ, no atwarirwe thibitarĩ wa Runyenje, Runyenjes General Hospital, kũrĩa athondekirwe na akĩinũka mũciĩ. Mũthenya wa ũcio ta thaa 4 cia ũtukũ, Mwathani amũburukia. Mũtigairĩ Jacob Njiru Nathan atiga mũtumia wake, ciana mũgwanja, tũũma 23 na tũcũkũ tũtano. Nĩ tũrakwendete mũno, no Ngai akwenda makĩria. Buruka ũvoro. Thank you.
Yeah. Koguo vau no atugire,
Ngai kana varia Jacob baba wetu arethuririte, nivo Ngai amwigite. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondu rugano rwarikia gutwira, na nitwegua uria araturaga, nitwegua ambiriritie waro, na kwoguo ni undu mwega ni undu wa kuthii na mbere. Tuthii na mutaratara ucio, na Ngai agatuika wa guturathima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kavinda gaka nimendaga gwitana riu aria marathoma tribute. Nimendaga kuria kungikorwo kwina mundu ungivota kuthomera mam, mutumia wa mutigairi, no auke ava tondu ni rwandike thiini wa program.
I never knew the meaning of true heartbreak. I never knew I could be so lonely. I never knew the real meaning of losing a loved one until I got the news about your demise. I thank God for the many years we have been together. You have been a loving husband to me and a good dad to our children. I rest assured knowing that we have a dad to intercede for us. In the life, I loved you dearly. In death, I love you still. In my heart, you hold a space where no one can ever steal. Rest in peace.
Thank you. Amen. Kwa niaba ya ciana, Bwana asifiwe.
It is really difficult to accept that you are gone, Father. It has been a long journey for sickness, but always we believe things will change for better. Father, you are a hero. Even when we cried beside your bed, you stood strong as if you were not in pain. Whenever we visited you at home, we really appreciated joining your two palms in as appreciation since you could not talk. This really motivated us more and more. Our dear Father, you are strong believer in God and believe you must have known and heard the voice of God. Rest in peace, Dad.
Thank you. Tribute iyo ya family. Nimendaga riu tribute, neno ironeka irathomwa ni Grandpa. Grandpa Eric Muriithi.
Our grandpa. Dear Grandpa, you are a man of wisdom and understanding. You will forever be an inspiration to me, Granddad. Rest in the bosom of our Lord.
Thank you. Tumuvurire. Asanti. Ucio ni grandson. Nikio kwaragia.
Nati tuombe.
Twakushara kwamba upendo ambao walikuwa wanapendana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuomba ukawatie nguvu wanapoenda kuishi maisha mapya bila baba yao Jehova.
Yes.
Utawashika mkono na utawaonekania.
Amen.
Wacha ukawe baba yao wakati wote watakao kuhitaji Jehova. Wakati wa mahitaji Jehova wakuone ukiwa pamoja na wao.
Amen.
Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika sherehe hizi zake mtumishi wako Jacob. Tutakapoona tamati njema Jehova, tukumbushe kusema asante.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kisha kuamini.
Amen.
Amen. Thank you.
Karibu.
Praise the Lord.
Amen.
Our God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
That is his nature. Praise the Lord.
Amen.
Majina ni Mchungaji Muriithi nahudumu na kanisa la Redeemed Gospel Church hapa Kigaa. Nimekuja tu kwa ajili ya mazishi ya baba yetu, tuweze kusaidiana mahali tutaweza. Alafu kwa familia, poleni sana, jipeni nguvu katika Bwana. Si Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Thank you.
Kumwabudu Bwana, tukaweze kumsifu. Karibu sana Mutungatiri, pole, ni kurianirwa niwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, marĩtwa makwa nĩ Priest Joseph Nyaga. Ndungataga kanitha wa New Apostolic, Mukuri. Ningĩenda mbuge ũyũ nĩ mamu, tondũ na gũkũ mũciĩ nĩke mũkũrũ na gwetũ, koguo ina gĩtĩo tũmavete mũno. Ndiavota gũka macakaya nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, no mbugire family nĩ atigwa. Ũndũ ũrĩa ningĩmwĩra, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, na Ngai ũngĩmenya, mwĩkare naguo, na Ngai amũrathime. Amen.
Amen. Thank you.
Kĩndũ kĩaku gĩ waba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Huyu tunapomleta mtumishi wa Mungu akaweze kuomba pamoja nasi, nafasi ya kujiweka mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika nafasi ya ibada. Nena na Mungu, mwambie jambo kuhusu maisha yako. Si ya kumwambia Bwana anastahili katika maisha yako, kuhusu maisha yako ya wokovu. Mwambie Bwana jambo kuhusu maisha yako ya hapa duniani, maana ipo siku ambayo siku utakuwa mahala kama mtumishi wa Mungu. Taji kuona Mungu. Kwa hivyo paza sauti yako, mwambie Bwana jambo kuhusu maisha yako, mwambie Bwana jambo kuhusu maisha yako. Usinyamaze, maana ni nafasi ya kunena na Mungu.
Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, toka mbere yaku makĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6 na kĩrĩa Ithe witũ makĩria mũthamaki wa thayũ twĩnamĩtie mothiũ twĩnyihĩtie harĩ we, nĩ tondũ makĩria Ithe witũ makĩria mũthamaki wa thayũ Ithe witũ nĩ tũrenda Ithe witũ kũgwatanĩra na mũgambo waku. Twakwĩhoya baba Ithe witũ kana nĩgetha ũruũre ngoro citũ, nĩgetha baba mũthamaki wa thayũ Ithe witũ mũgambo waku ũtuĩke Ithe witũ wa gũtonya thĩinĩ wa mũndũ wa mũndũ, na nĩgetha baba mũthamaki wa thayũ Ithe witũ igongona rĩrĩ mũthamaki ũtwĩtĩtwe nĩ Njiru mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ tũtuĩke makĩria mũthamaki wa thayũ Ithe witũ wa mũndũ wa mũndũ Ithe witũ kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Rathima Ithe witũ arĩa mena methori ngoro ciao makĩria Ithe witũ ndauga Ithe witũ kana nĩgetha ũmagirie, na nĩgetha baba mũthamaki wa thayũ Ithe witũ matuĩke makĩria mũthamaki wa thayũ Ithe witũ a gũthikĩrĩria mũgambo waku. Tũma makĩria mũthamaki wa thayũ Ithe witũ, Ithe witũ twakwĩhoya mũthamaki wa thayũ waku mũtheru ũtũmĩre tuĩke ũtũtongorie nĩguo baba mũthamaki witũ gĩkara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ithe witũ twĩkare makĩria mũthamaki wa thayũ witũ twĩrĩtwe nĩ wendo waku na twĩrĩtwe nĩ gĩkeno gĩaku. Tũrakwĩhoya mũthamaki wa thayũ, Njiru nĩ watiga family twamiga moko-inĩ maku makĩria mũthamaki wa thayũ, tuĩke wa kũmĩrathima, tuĩka makĩria mũthamaki wa thayũ Ithe witũ na kanya gaka mũthamaki wa thayũ mekarage pamwe mũthamaki wa thayũ na makaranagia ĩni ĩni tondũ kuga aca nĩ kũrega. Tukagĩa na kanya mũthamaki wa thayũ ga gũkararia, reke vagie na ũndũ ũcio mũthamaki wa thayũ wa gwĩtĩkania ĩni ĩni, nĩgetha makĩria mahinda marĩa Ithe witũ twĩ na gũkũ outside na mahinda mothe mũthamaki wa thayũ tũvĩtũkĩte tũkĩgucagia Ithe witũ thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ wĩingĩvĩte makĩria. Twakwĩhoya makĩria mũthamaki wa thayũ kahinda gaka twĩkara Ithe witũ ĩkarania hamwe na ithuĩ tũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega na tuona kĩrĩa twakwĩra nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ Jesu Kristo mwathani witũ. Amen.
Ni wakati mwingine wa kupata somo la siku ya leo. Kitabu ni kile cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 20 kuanzia mstari wa 11 tufike ule mstari wa 15. Kitabu ni kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 20 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Mara ya mwisho kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 20 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana abariki andiko lake. Amen. Nafasi nyingine ya kuleta mnenaji, naomba nikaweze kualika nyinyi nyote tukaweze kujiandaa, nikimleta mtumishi wa Mungu akaweze kusimama na akaweze kutuletea neno.
Gukwira ni wega, ndauka gukwira ni wagĩrĩire. Aya, tupige makofi.
Gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega, ndoka gukwira, ndoka gukwira nĩ mwega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene, wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene Baba, wĩ wa ciama Baba, wĩ wa ciama, ĩni wĩ wa ciama, oh haleluya. Baba wĩ mũthingu, Baba wĩ mũthingu, wĩ mũthingu Baba, wĩ mũthĩni. Haleluya, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nitaruhusiwa nikaweze kutumia hii na itakuwa vizuri. Bwana Yesu bariki sana. Nataka nikaweze kumshukuru yule aliyetusomea neno la Mungu, na niko na imani kwamba zote tumeelewa na zote tumeweza kupata ile neno kwa njia iliyo nzuri na kwa njia ya kufana sana. Siku ya leo nataka kuzungumza ama nataka kuzungumzia kuhusu the great day. The great day. Happen katika hiyo siku ama the great day. What will happen katika siku ama muthenya munene? Kutafanyika nini ama ni nini kitaendelea katika siku ile? Yule msomaji wa neno ameweza kutusomea vizuri, na vile neno la Mungu imeweza kusema, ikasema ya kwamba kisha nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na maandiko yakasema ya kwamba nchi na dunia vikakimbia uso wake, na hapakuwa na yeyote ama chochote cha kusimama mbele zake. Ilikuwa siku kubwa na siku ya ajabu katika maisha ya wanadamu. Nataka ujue na nataka uelewe ya kwamba katika maisha tunayoishi watu hupenda kuclassify watu. Sisi wanadamu hupenda kuclassify watu aidha kulingana na utajiri wao ama kulingana na umri wao katika maisha tunayoishi. Watu watakuita mkubwa kwa sababu wewe ni tajiri. Watu watakuita mkubwa kwa sababu wewe ni mzee. Lakini maandiko yanasema ya kwamba nikaona wafu wakubwa watakuita mkubwa kwa sababu ya hali yako, aidha ya kimaisha ama hali yako ya kiumri na mambo mengine. Kwa sababu sisi wanadamu tunajua kupanga watu na tunajua kuclassify watu kulingana na vile walivyo ama kulingana na hali zao. Sasa maandiko yakasema ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa na wafu wadogo, wote wamesimama mbele za Mungu na mbele ya kile kiti. Na aliyeketi katika kile kiti akaweza kusimama na akaweza kutoa hukumu kulingana na vile watu walitenda hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kuna kuhukumiwa kulingana na matendo yetu hapa duniani. Kuna kuhukumiwa kulingana na vile tunavyotenda mambo hapa duniani. Chini, maandiko yakasema ya kwamba nikaona wafu wakubwa na wafu wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu zikafunguliwa, na kitabu chengine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao.
Bwana Yesu abariki andiko lake. Amen. Nataka nikaweze kumshukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Ana mpango wake ulio mwema juu ya maisha yetu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wafu hawa wakubwa na wadogo walisimama mbele za Mungu, kuna mambo yaliendelea. Na maandiko yakasema ya kwamba vitabu zikafunguliwa, vitabu zikafunguliwa, vitabu zikafunguliwa, na baadaye kukafunguliwa kitabu chengine. Na yule hakupatikana katika kile kitabu, kuna mahali alipelekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema wapendwa, tumejiandikisha katika vitabu vingi hapa duniani. Kuna wale wamejiandikisha katika vitabu za grupu hapa, nani wa chama ama ule wa mpango wa mazishi ako na kitabu chake, ameorodhesha watu kulingana na vile wametoa, na hawezi wakasema kwamba wewe ni memba huku hujajiandikisha. Sasa hapo maandiko yanasema ya kwamba vitabu zikafunguliwa na vitabu zikafunguliwa, vitabu za matendo zikafunguliwa kulingana na vile tulitenda hapo duniani. Vitabu zikafunguliwa wapendwa, kulingana na vile tumetenda, kulingana na vile tumechukua loan, kulingana na vile tumekula pesa za watu, kulingana na vile tumechukua loan na hatujalipa. Vitabu zikafunguliwa. Nataka nikupe hii habari ya kwamba Mungu ana vitabu vingi. Haleluya. Mungu ana vitabu vingi na anaandika watu katika kile kitabu kulingana na matendo yake jinsi yalivyo. Na nikatangulia kusema ya kwamba hapa duniani tumejiandikisha katika vitabu vingi. Kuna wale wamejiandikisha katika vitabu vya Muverika, wengine wakajiandikisha katika vitabu gani? Si uniambie kimoja kile umejiandikisha. Zikafunguliwa na vitabu zikafunguliwa. Hapo chini maandiko yanasema ya kwamba na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bwana Yesu atubariki sana. Vitabu ni vingi ambazo zimeandikwa. Vitabu ni vingi vya matendo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kuna kitabu chengine kitafunguliwa, na kile kitabu ndicho hiki. Kile kitabu kiko hapa na ndicho hiki. Maandiko yanasema ya kwamba na kile kitabu inasema hivi: kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Haleluya. Kile kitabu ambacho kilifunguliwa, naye sasema kwamba ni kitabu ama Biblia ama neno la Mungu. Maana Biblia ndiyo ina ruhusa ya kuhukumu matendo yetu. Inasema kitu gani? Ama inasema nini? Usiue. Wewe uliua utahukumiwa. Haleluya. Usiibe, wezi ni wengi. Wale wameiba watahukumiwa na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitabu cha uzima ambacho ni neno la Mungu kikafunguliwa. Maandiko yanasema ya kwamba wale ambao watapatikana kwamba hawako katika kitabu hiki watahukumiwa. Wale ambao hawatapatikana katika kile kitabu watahukumiwa. All shall appear before the judgment day or before the judgment seat of Christ. Wote wataappear, wote wataonekana, wote watapitia, wote watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na wote wataweza kuhukumiwa kulingana na matendo yao jinsi yalivyo. Ni vizuri na ni vyema sana. Wewe unapenda kusaidia watu, endelea na kuwasaidia sana. Wewe unapenda kusema mambo ya watu, endelea kusema sana. Maana mahali pengine ndani ya Biblia inasema ya kwamba na kila mmoja wetu ama kila mmoja matendo yake yataandamana pamoja na yeye. Na siku ya ufufuo Matendo yake yatamfuata nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya hukumu matendo yake yatamfuata nyuma. Kutatendeka kitu gani wakati vitabu zitafunguliwa? Katika mstari wa 12, mstari ule wa 12, ni nini itatendeka when the books will be opened? Wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu chengine kikafunguliwa ambacho ni cha enzi, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Mpendwa, nataka nikwambie ukaweze kukiangalia sana ni matendo yako, maana matendo yako yatakufanya umuone Mungu, ama matendo yako yatakufanya uende jehanamu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio yanaonyesha huyu ni nani na yule ni nani. Mwizi anapoiba, hayo ni matendo ya wizi. Huwezi ukamuita pastor. Ni uma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlevi huwezi ukamuita pastor, utamuita mlevi, maana yale matendo yake ni ya ulevi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana sana katika maisha ya mwanadamu. Matendo ni kitu cha maana sana katika maisha ya mtu, maana yanamuonyesha yeye ni nani. Yatakufuata nyuma na utahukumiwa kulingana na matendo yako jinsi yalivyo. Wanajua mahali wanakokwenda baada ya kuondoka hapa duniani, na kuna wengine bado hawajatambua, hawajui wataenda wapi ama wataelekea upande gani. Wayaelewa matendo yao jinsi yalivyo. So siku ya Bwana wapendwa, matendo yataongea. Siku ya Bwana wapendwa, matendo yatanena. Siku ya Bwana wapendwa, matendo yatafanya tuhukumiwe ama tuende mbinguni. Siku ya Bwana, matendo ni kitu cha maana sana. Mpendwa, yaangalie matendo yako jinsi yalivyo. Ikiwa umesema ya kwamba matendo, watu watatutambua kwa sababu ya matendo yetu. Matendo yako na matendo yangu yatafanya Mungu akuhukumu ama akufanye vile atakufanya. Kitaonekana siku ile. Na kabla ya hicho kitu nataka kusoma mstari ule wa 13 unasema hivi: bahari ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu. Inasema hivi, awe ni mkubwa ama mdogo, alihukumiwa kulingana na matendo yake jinsi yalivyo. Kule kwetu tunasema ya kwamba mwana ũla mũkũũ eanene na ithe. Nĩguo ona kũu twasya au mwana ũla mũkũũ eanene na ũ eanene na ithe. Ni sawa, ni vizuri, ni maneno yetu ya kutufariji hapa duniani na ni maneno yetu tunatumia hapa duniani, ya kwamba yule mtoto wa kwanza ni sawa na baba, na ni vizuri tu, ni maneno mazuri, lakini kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu kila mtu kivyake, kila mtu kivyake. Mwana ũla mkuu kivyake, baba yake kivyake, mama yake kivyake, na wote kila mmoja wao kivyake. Na ndiyo sababu anasema ya kwamba kila mmoja, kila mtu atahukumiwa. Mtoto atahukumiwa, hatahukumiwa ama hatapewa hukumu ya baba, ama baba ahukumiwe kwa niaba ya familia yote. Kila mmoja na hukumu yake peke yake. Kukubali wewe, tengeneza maneno yako na Mungu, maana hukumu itakuwa yako na yako peke yako. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ile ziwa la moto. Nataka nirudie. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Muangalie aliye karibu na wewe. Jaribu muamshe. Muamshe. Amuka we. Mwambie amke. Amuka we. Muangalie kwa macho. Muangalie kwa macho vizuri. Muangalie kwa macho vizuri. Muulize, "Vai, umejiandikisha kwenye kile kitabu?" Kuna mtu atajibu? Umuulize, "Umejiandikisha kwenye kile kitabu?" Sikia. Because people are not sure. Kwa sababu hatuko sure kama tumejiandikisha kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Tumejiandikisha kwenye vitabu vingi, ni sawa, lakini tukasahau kujiandikisha kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na maandiko yanatuambia ya kwamba yeyote hakupatikana katika kile kitabu alifanyiwa nini? Alitupwa kwenye ziwa la moto. Tutapokea ama tutalipwa kulingana na matendo yetu jinsi yalivyo, ama tutahukumiwa kulingana na matendo yetu jinsi yalivyo, jinsi tulivyotenda tukiwa katika mwili huu wa nyama, tukiwa hapa duniani. Yale matendo tulitenda hapa yatatufanya tuhukumiwe na Mungu. Yale matendo tuliyotenda tukiwa katika mwili huu yatatufanya tuhukumiwe na Mungu. Na ndiyo sababu hapo mbeleni tumetangulia kusema ya kwamba tuyaangalie sana matendo yetu jinsi yalivyo mbele za Mungu, maana yatatufanya tukaweze kuhukumiwa ama tukaweze kuupata ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana na Mungu akawaonekanie, ili tutakapofika mbele zake tukaweze kukubalika na mambo yetu yakaweze kuwa mazuri. Bwana Yesu awabariki na Bwana Yesu akawatende mema. Familia, mfarijike katika Bwana, na neema ya Bwana inayopita fahamu za wanadamu na ikawatoshe. Basi nataka nikaweze kuomba, alafu familia watakuja, tutaomba pamoja na wao na itakuwa vizuri. Familia ama family members, naomba wakuje tunapoomba kwa ajili ya neno la Mungu. Family members.
Maandiko katika kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 24. Yusufu akaambia nduguze, akawaambia, "Mimi nakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Abrahamu, Isaka na Yakobo." Praise the Lord. Nitawaambia kwamba ndio baba yenu ameenda, ndio mzazi ameenda, ndugu ameenda, mume ameenda, lakini Mungu ako nanyi kuanzia saa hii mpaka milele. Bwana uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Mungu usiyeshindwa, wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Wewe ndiye Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hata kama wakati ambapo yule Yusufu alikuwa amekuwa na watu wao pale Misri, ilifikia wakati ambapo aliaga dunia. Kuna jambo moja aliwaambia nduguze kabla aende, kwamba Mungu atawalinda. Naomba katika jina kuu la Yesu Kristo kwamba hii familia Bwana ukazidi kuilinda usiku na hata mchana. Maana wewe ni yule jana, ni wewe leo na hata milele. Na hautabadilisha na hautabadilika. Hali sasa Mungu mfalme wa amani kubadilika, lakini wewe hautabadilika. Baba mwenye nguvu na uwezo, naombea kila mmoja wa Bwana ukawalinde. Hata wakati wa machozi, mfalme mkuu, ukawapanguze machozi yao kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Mungu uishiye milele. Bwana wa majeshi, watie nguvu. Nazo kila ndoto mbaya ambazo zinaweza kuwa mfalme zimetumwa kutoka kuzimu za waliokufa, hazitawatembelea katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishiye milele. Na kuanzia saa hii Bwana, waliokufa tayari wamemaliza kazi zao. Mungu, sisi ambao tuko uhai, ukaambia mtumishi wako kwamba wewe ni Mungu wa walio hai. Baba mwenye nguvu na uwezo, naombea wakati huu mfalme wa amani, Jehova, hizo ndoto hazitakuja kwao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ulinzi wa kiungu usiku na hata mchana. Na Bwana watie nguvu hata wakati mfalme wa machozi, hata wakati ambao watakuwa wanarudi kazini zao, mfalme wa amani, ukazidi kuwatia nguvu kwa utukufu wa jina lako. Uhimidiwe na utukuzwe sasa na hata milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi twaomba na kushukuru. Amina na amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuingie tena katika maombi. Twakushukuru Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakuita ni kwa sababu ya familia hii ya mtumishi wako Jacob. Nikikuita ni kwa sababu ya bibi yake, na kuita ni kwa sababu ya watoto wake wa kiume na wa kike, na kuita ni kwa sababu ya wajukuu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ukawatie nguvu na ukaweze kuwaonekania. Asante kwa sababu utawazingira na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, na jambo hili ambalo umelitenda kwao Jehova lisiwe la kuwatoa katika upendo wako, bali likazidi kuwatia nguvu na kujua kwamba tuko katika safari. Asante pia ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia katika juma hii, ni kwa sababu ya kulia na ni kwa sababu ya kuwatia nguvu watumishi hawa. Baba, naomba ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwainua. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye aliweza kutoa fedha, hata yeye mwenyewe akajitoa, ni kwa sababu ya kusimama na familia hii. Tuomba baraka zako zikamiminike kwa kila mmoja. Sasa watumishi wako hawa tunawaitishia neema inayotoka kwako mbinguni, ukawazingire na moto wa Roho Mtakatifu, ukiwapigania kila vita ambazo zitainuka kinyume na wao, katika jina lako Yesu Kristo. Unasema ya kwamba wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba ya yatima. Jehova Mungu wa Israeli, watumishi wako wamebaki wakikuita Baba, wamebaki wakikuita mume Bwana. Wacha ukaonekane kwao usiku na mchana, ukawaonekanie Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Giza watakaoona mara Jehova, ukaweze kuleta nuru yako, maana utakuwa kiongozi, utakuwa mtetezi na utakuwa mwema kwao kila wakati. Asante Jehova, maana unastahili. Neema yako itutoshe na baraka zako ziandamane pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kisha kuamini. Amen.
Tondu tiga nio ndiĩ naguo nĩngĩka wa mburatha. Mwathani akumwe.
Amen.
Acio nĩo mena vinya makĩria nao matongoretio nĩ Jehova. Mwathani akumwe.
Amen.
Ningĩmwĩra atĩ maũndũ mothe ma mbere ya Jehova ithuĩ twĩ thutha wake. Mwathani akumwe. Tũmũturĩrĩrie maru tũkĩmũvoyaga na tũkĩmũgocaga nĩ ũndũ wa gũtwĩka maũndũ mega. Mwathani akumwe. Wana mau atuĩkĩte no mwega tondũ gũtirĩ kahinda tũngiuga nĩ macoku nĩ ũndũ nĩ wendi wa Jehova. Mwathani akumwe.
Amen.
Nĩngĩcokia ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa arĩa maumĩte Nairobi, arĩa maumĩte wa kũndũ o kũndũ, arĩa nginya maumĩte Nyĩrĩ, reke nĩmacokirie ngatho cia wega wa Ngai. Mwathani akumwe. Kũthiĩ kwao, gũka gwao, ona gũcoka kwao marũgamĩrĩirwo nĩ Jehova. Mwathani akumwe.
Amen.
Nĩngiuga atĩ maũndũ mothe ma mbere yao ya Jehova. Thank you.
Asante, thank you very much. Tumuvurire kobi rimwe. Thank you, thank you. Nienda mundu uria uravoera irio. Oka.
Karemi na nĩ gũkũ nĩ mũciĩ nĩ kĩeva nĩregua no Ngai nĩ mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Nerwa mboere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwaigua netwa nginya ciarĩndĩ marĩtwa nĩ maingĩ twĩrwo twandĩkithie kũndũ kwingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa nĩ maingĩ no nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ favor ya Ngai. Yesu agocwe. Kamboere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa mahinda marĩa twakũvoire mũthamaki nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩno ya Jacob kuma rĩu twambĩrĩria mũthamaki na nginya ũmũthĩ watũkinyiria mũthenya mwega baba, gũtarĩ na ngakano, gũtarĩ na maũndũ macuku mũthamaki, nĩ tũrakwambararia gĩtĩrĩ kĩa ũnene, nĩ tũragũtũgĩria mũthamaki wa Isiraeli. Rĩu awa mũthingu nĩ twakinya kahinda ka mũico mũthamaki, karĩa kwa mũthamaki tũthiĩte kũmũikũrũkia. Nĩ tũrenda baba kũrĩa wana kũnyua iria ibarĩrĩirwe kuma kĩroko mũthamaki wa Isiraeli. Twavoya mũthamaki ũitherie na thakame yaku ya gatũrũme, ucoke baba ũtũgĩrie mĩĩrĩ yetu baba, ciatonya arĩa marwarĩte baba mathiĩ mamũkĩre ũhonie nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli. Ituĩka baba cia gũtũtuga mĩĩrĩ yetu mũthamaki, tũtuĩke a gũgũtungatĩra mahinda mothe mũthamaki wa Isiraeli. Na voya ũguo mbĩtĩkĩtie wathani ũkũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani, nĩnavoya na nĩnetĩkia.
Bwana amenibomoa pande zote,
nami nimetoweka. Tumaini langu ameling'oa kama mti. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Karibu sana, Pastor.
Tuweze kuomba tunapoanzia safari. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni asante kwa ajili ya ibada ambayo tumekuwa kikao hiki, Mfalme mwema. Tangia wakati ambao tulianzia ibada ya siku ya leo Bwana, hakika umekuwa mwaminifu, umetuongoza kila jambo. Na sasa Bwana tunachukua safari ya kwenda kumpumzisha baba yetu. Na Bwana, neema ya safari, Mfalme mwema. Endelea Mfalme kututia nguvu kila mmoja wetu. Tuongoze. Katika jina kuu la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Tangulia tafadhali.
So wale wanatuchukulia mwili, naomba wakuje. Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Jina la Bwana na libarikiwe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya wema wako, maana umekuwa pamoja nasi tangu ulipomwita Jacob kuja kwako mbinguni. Asante Jehova, ni kwa sababu imefika wakati na siku ya kusindikisha mwili wake. Twaomba uwepo wako na Roho wako Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi. Na sasa tuko katika nyumba hii mahali mtumishi wako alikuwa anaishi. Twaomba kiwiliwili chake kisije kikarudi na kusumbua watu wa familia. Na twaomba Jehova ukaweze kuwa pamoja na wao. Na tunapojiandaa na kwa ajili ya kumlaza kule kaburini, Jehova ukaweze kuwa pamoja nasi. Neema yako itutoshe na baraka zako ziwe pamoja nasi. Na ni kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Kuna wimbo unasema, sisi twaukaza mwendo, sisi twaukaza mwendo tufike mbinguni. 226.
Wetu na mshindo, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni. Mungu wetu na mshindo, ni kwema mbeleni. Wanguruma wengi simba njia ya mbarani.
Haleluya.
Ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni. Cheka tu na kuimba, ni kwema mbeleni.
Wekelea juu ya kiti, wekelea tu juu ya kiti.
Jehova, maana wewe wajua kuzaliwa na kufa kwetu Jehova. Maana mtumishi wako ulimpeana katika familia hii na ikakupendeza kwa miaka ambayo umempa Jehova kuishi pamoja nasi, ikakupendeza ukamtoa Jehova ili aishi pamoja nawe. Twaomba Mfalme ukaweze kutusaidia tuliosalia, tukaweze kuishi maisha ya uaminifu. Maana twajua siku ipo na siku itafika wakati ambapo tutatoka hapa duniani.
Yes.
Jehova Mungu wa Israeli, nyumba hii ndiyo mtumishi wako alikuwa anaishi siku baada ya nyingine. Mahali ambapo tulikuwa tunampata wakati ambapo tumetembea katika nyumba hii. Twaomba Mfalme ukafariji familia.
Yes.
Twaomba Mfalme ukafariji majamaa.
Yes.
Twaomba Jehova ukaweze kuwatia nguvu wote ambao walikuwa wanamjua.
Amen.
Na ukatupe neema Jehova ya kuishi maisha ya utakatifu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na hata katika nafasi ambayo Jehova tutaweza kupata ni kwa ajili ya kumweka katika kaburi. Neema yako ikatutoshe.
Yes.
Tutie nguvu na ukatuonekanie. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kisha kuamini.
Amen.
Amen.
Ameenda zake. Sasa kuna maneno anasema pamoja nasi. Wale wanamjua
Watu wa familia na wale waliishi pamoja na yeye. Anasema hivi: mimi Jacob Njiru nasema nanyi mara ya mwisho. Kwaherini wote tuliokuwa tunaishi nanyi. Mimi Jacob naenda na amani. Tutakutana siku ya mwisho. Bwana Yesu na abariki maneno haya. Hapa ndipo Jacob alikuwa anaishi siku zake zote, pamoja na familia, pamoja na wajukuu na wote wa ukoo. Sasa amenena maneno hayo kwetu, anasema kwaherini. Hatakuja tena huku, ni sisi tutamfuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akasema kwamba tutakutana na yeye siku ya mwisho iwapo tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu. So sasa wale ambao hawajabeba mwili, naomba tutangulie kutoka, na ili wale wanabeba mwili wakaweze kutufuata kule nje.
Tubuni tuende, tubuni tuende, tubuni tuende, tukapumzike. Tubuni tuende, tubuni tuende, tubuni tuende, tukapumzike.
Maombi yangu yafike mbele zako, uutegee ukelele wangu sikio lako, maana nafsi yangu imeshiba taabu, na uhai wangu umekaribia kuzimu. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Twakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni. Asante ni kwa sababu ya mtumishi wako Jacob ambao ulimpeana kwetu. Tumeishi naye, tunasema asante. Ninakushukuru Jehova ni kwa sababu ya mahala hapa ambapo Jehova anaenda kupumzika mpaka siku ile ya kiyama Jehova. Tuomba Jehova ukamlaze pema Jehova, na kaburi hii ambayo iko tayari kumpokea Jehova, tuomba ukaitakasa na ukaizingira na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Amen.
Maana tunakataa kiwiliwili chake kurudia watu wa familia, kurudia marafiki na watu wote ambao tulikuwa tunamjua.
Amen.
Asante kwa sababu sasa mahala hapa Jehova utapatakasa, na Jehova mpaka siku ya mwisho Jehova utakuwa utapalinda, na neema yako ikaweze kututosha. Sisi ambao tumesalia Jehova tunazidi kukuomba neema ya kutosha Jehova, ili tukazidi kujiandaa kwa sababu ya maisha ya mwisho. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kisha kuamini.
Amen.
Amen.
Wimbo unasema mikononi mwa Yesu, mikononi mwa Yesu, wakati tunateremsha mwili.
Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Ametuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari.
Kweli
mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, tashwishi sinayo, mabaya hayadhuru, na dhambi hazimo.
Nataka kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ecclesiastes 12 mstari ule wa 7. Kurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Jina la Bwana
Na libarikiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma maneno haya na tutarusha mchanga mara tatu. Nitasema mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi na jivu kwa jivu, kila moja tukirusha. Na itakuwa vizuri. Kwa jinsi ilivyompendeza Mungu kumwita mwenzetu Jacob kutoka duniani, sasa twaweka maiti yake kaburini tukisema mchanga kwa mchanga, weka. Vumbi kwa vumbi, weka. Jivu kwa jivu, maliza. Tukijua hakika tutamuona tena katika ufufuo wa wafu. Mungu awafariji waliofiwa. Sema amen.
Amen.
Mungu atusaidie tuliosalia tuwe waaminifu. Sema amen.
Amen.
Mungu alibariki Jeshi la Wokovu. Sema amen.
Amen.
Na Mungu abariki kanisa lote.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Sasa ni wakati wa kufunika na kurudisha mchanga mahali pake.
Mũndũ maũthĩ we mwĩhokeku na ndũhana mũndũ. Tua mbeũ yaku handũ nĩwe gĩtina kĩrĩa kĩ muoyo, tondũ ũrĩa ũhandĩtwo nĩwe ndakora, ona kũngĩara ndarĩ hĩndĩ akauka. Kwenda ũndorie thĩinĩ waku, nĩguo ngeragĩre Ngai njĩra-inĩ ciaku. Mĩthiĩre yakwa ĩkũgocithagie, tondũ ndingĩhota Ngai itarĩ nawe. Tua mbeũ yaku.
Family members na wachungaji wakuje. Family members na wachungaji. Pendeza Mungu kumwita mwenzetu kutoka duniani. Sasa twapanda msalaba wake katika jina la Baba, twende. Katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kuweka maua. Ni maua. Maua.
Then ciana nani Murathi Ireri Njeru Muse mwĩava. Then mami ĩkĩre rĩa kaĩrĩ.
Ako Mami.
Mami
Ũka na wĩna rĩaku sawa.
Rĩa kaĩrĩ. Then ciana Karĩmi.
Ingĩrĩra vau rĩu. Sukuma vanini.
Kwĩna rĩũa rĩa ciana. Ndirona Muse na ndirona Kinyua. Nĩ Ireri na Mũrathi. Yeah. Acio maigo.
Mchungaji iko sawa, unaweza omba. Ĩkĩra tu raundi, ĩkĩra.
Usikuje kupanda kama tumetoka hapa.
Panda.
Na ni kama tumemaliza. Usikuje kupanda maua wakati wako. Yote tunapanda maua. So usikuje kupanda kesho ama uje kupanda saa ingine. Huu ndio wakati wa kupanda maua na itakuwa vizuri. Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na msistaajabie maneno hayo, kwa maana sasa yaja na ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya ama waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu abariki andiko lake.
Amen.
Tumemaliza kumlaza Bwana Jacob, mtumishi wa Mungu.
Sasa nawashukuru nyote ambao mmeweza kuungana pamoja nasi na wote ambao mmeweza kuungana na familia. Mungu akawabariki na Mungu akawaonekanie. Asante, na neema ya Bwana na iwatoshe. Maombi ya mwisho.
Wa mbinguni, kutoka siku ulipomuita mtumishi wako Jacob, tuliweza kukualika ili ukaweze kutembea pamoja mpaka safari tutakapoona kwamba imehitimika. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Yes.
Tulipoanza safari Jehova, asubuhi tulikualika ukawe pamoja nasi. Katika kila hatua tumekuona ukitutia nguvu na tunasema asante.
Amen.
Maana sasa tumemweka mtumishi wako mahali hapa Jehova, mahali ambapo ataweza kungojea hukumu Jehova. Kwamba ukazidi kututia nguvu sisi ambao tumesalia, tuzidi kuwa na nguvu ni kwa ajili ya kungojea siku yetu. Familia ikabarikiwa na kuinua nawe. Ukawatie nguvu na ukaonekane kwao. Ukaondoe giza na kuleta mwanga. Maana ni wewe tumekukaribisha katika nyumba hii. Watoto ukawatie nguvu, mke wake ukamtie nguvu na ukaweze kuwaprovidia, maana ni watoto wako.
Amen.
Usikubali wakaweze kutaabika ni kwa sababu ya jambo lolote. Watakapokuwa wanakuita Jehova, ukaitike kwao Jehova. Na jambo hili ambao umetenda hapa katika nyumba hii isiwatoe katika upendo wako, bali kazidi kuwatia nguvu na imani ndani yako Yesu Kristo. Asante kwa wote ambao waliingia katika familia hii, wakaweza kutoa mali yao, wakatoa fedha zao na hata muda wao. Ukawabariki, ukawainue. Wote ambao wameshiriki fungu siku ya leo wakabarikiwa na kuinua nawe. Asante Jehova, maana utakuwa pamoja nasi. Wote watakaoanza safari Jehova, ukawape neema ya safari, ukazidi kuwatia nguvu na kuwaonekania, na neema yako ikaweze kututosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kisha kuamini. Amen. Barikiweni.
Thank you. Tunapoendelea na kukula tuliombewa kule juu, nataka wachungaji na watu wa familia tuonane pale kwa nyumba ili tuombe pamoja, wale wengine wakiendelea kupokea chakula.